Wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana katika masala mbalimbali ya dini yetu, na tumeanza sasa kukumbushana upande wa ibada ya hija na umra. Tulijaliwa jana kuidefine au kuielezea ibada ya hija iko vipi, kuona kwamba ni nguzo katika nguzo kubwa, lakini zimespecialize na wale wenye uweza, na tukasema katika umri ni mara moja, lakini yule ambaye mwenye wepesi basi asiache kwenda Maka at least ikiwa imetimilia miaka 5, kwani kufanya hivyo ni katika jambo ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na yeye anakuwa ameondoka na kujidhulumu yeye mwenyewe. Na wanasema kwenye nia pana njia, hata kama na changamoto za kiuchumi, lakini unapokuwa umelikusudia jambo kama hili, unajihifadhia kidogo kidogo pesa zako kwa wale ambao wenye shughuli ndogo ndogo zenye kuwaingizia kipato cha kawaida, basi baada ya muda kadhaa Mwenyezi Mungu atakupa taufiki ya kutekeleza jambo kama hilo. Lakini umra nayo ni sunna wajiba almuakkada katika kauli jumhur. Inaenda madhhabu Shafi'i ni fardhi, nayo ni sehemu ya fardhi kwamba mtu ukijaliwa basi ukatekeleze ibada ya umra walau fil umri marra, walau katika umri mara moja. Naweza ukasema kwamba mara nyingi tunakwenda, mtu akienda hija anaweza akatekeleza ibada ya hija kisha akafanya umra zitakazo. Naam, zile ni umra kwa maana ya kwamba unapata fadhila na ibada kwa sababu umejikusogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo ambayo yaliyopungua kidogo na ile ibada nzima ya hija. Lakini umra tunayokusudia sisi walau fil umri marra ni ile ukawa umekusudia umra mujarrada, umra mujarrada isiyochanganyika na hija, kama mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefanya, amekwenda umra 4, umra 3 akawa amezifanya peke yake kabla hajafanya hija, na moja akafanya hija kwa wale ambao wanakubali riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haja qarinan, kwamba alikuwa amehiji hali ya kufanya qiran katika ile ibada ya hija. Maana akaanza hija kisha akaanza umra kisha akaandamia na hija, kama tutakuja kueleza zile anwai za hija. Kwa umra nayo ni sunna wajiba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, na Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu ametuashiria jambo kama aliposema pale, wa atimul hajja wal umrata lillah, wa atimul hajja wal umrata lillah, timizeni ibada ya hija. Alafu hapo ikaja atfu kwamba wal umrata lillah, kwa maana kwamba iradatul itlaq, yani mutlaqul jam'i, kwamba vyote hivi vinashika hukumu moja kwamba ni wajib. Lakini kwa nini maulama wengine wamesema sio wajib? Wamesema kwa sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa maelezo ya kufasiri aya kama hii hakukokoteza sana ibada ya umra kama alivyokoteza hija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba alipomwambia mmoja katika waliokuwa wakiuliza masala ya kwamba waweza mtu ukamkidhia hija yake, basi akatoa ishara ya kuonyesha kwamba umra nayo ni sehemu ya wajibu kuutekeleza, katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi na wengineo, lakini kidogo katika rijali wake, wakati aname Mtume sallallahu anafanya rihla wa intiqal min makani ila akhar, ikawa ameombwa kueleza jambo kama hilo, na Mtume akalisemea kwa kusema kwamba hujja an abika Mfanyie hija baba yako, wa'tamir, na pia tekeleza umra. Hiji katika hija ya kumjia baba yako na pia tekeleza ibada ya umra. Watu wote wa ahli sunani wamepokea hadithi hii na Imam Tirmidhi kaiweka katika hadithi zake sahih, kwa maana kuonyesha kwamba umra nayo ni sehemu itakuwa kutekeleza. Kule mtu ambaye alikuja akamuuliza, inna abi sheikh, babangu ni mtu mzima, kabiri, kongwe, la yastati'u alhajja, hawezi kufanya hija, wala al-umrata, wala hawezi kufanya umra, wala dhan, na pia wala hawezi kubeba mashaka. Adhan maana yake kubeba mashaka ya rihla. Adhan maana yake ni mtu kuwa anatoka sehemu anakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu alipokwenda kuambiwa babangu mimi ni mtu mzima, shakuwa mzee, mtu mzima, hawezi kutekeleza hija, hawezi kutekeleza umra, wala hawezi pia kustakiri katika kipando. Je, nifanye nini ya Rasulullah? Ndio akamwambia hujja an abik wa'tamir, muhijie baba yako na pia fanya umra. Sasa ulama wakatafsiri kwamba muhijie baba yake na pia afanye umra yake, kwamba hujja an abik wa'tamir, kwamba muhijie baba yako na pia fanya umra ili uweze. Sasa maulama wakachukua ni sunna wajiba, wengine wakachukua muakkada, lakini Imamu Shafi'i rahimahullah na wengineo waliofuata wakaona kwamba hii ni fardhi ya lazima walau fil umri mara. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya makamilisho ya jana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hii hija kwa sababu ndani yake kuna fadhila nyingi sana. Ziko fadhila mbalimbali za hija. Katika hizo fadhila zake riwaya zinatuonyesha namna hiyo. Riwaya zinatuonyesha kwamba ni moja katika mambo yenye kumsongeza mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya awe katika mwelekeo mzuri, kwa maana kwamba yana fadhila mbalimbali, yanambadilishia mtu mwelekeo wake na anampa mtu maisha ambayo yalikuwa mazuri. Katika moja ya fadhila yake kwamba hija inamfanya mtu anasafika, inamfanya mtu anasafika kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana inamfutia madhambi yake. Katika riwaya ambayo iliyopokewa na Imam Muslim, Bukhari na wengineo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma, kufanya umra mpaka ukafikiwa kufanya umra tena nyingine, hichi ni kifuta yale madhambi yaliyokuwa baina ya umra mbili. Kama vile katika sala tuliambiwa hiyo nayo salatu khamsi zile, kisha tukaambiwa pia jumaa ila jumaa, kisha tukaambiwa Ramadhan ila Ramadhan, mukaffiratu ma bainahuma ma bainahunna in kabair. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka itlaqan kwamba al-umratu ila al-umra kafaratu ma bainahuma, ibada ya umra mpaka kufanya umra nyingine inafuta yale ambayo yalikuwa kati ya umra hizo mbili. Alafu akaendelea katika riwaya hii kwamba walhajjul mabrur, na hija ambayo iliyotakasika, hija ambayo ilikuwa safi, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni mtu kuingizwa peponi. Alhajjul mabrur, hija iliyokuwa safi, haina kikomo, haina pazia isipokuwa mtu kuingizwa peponi. Hayo ndio malipo yake. Sasa kwamba tunaona ibada hii yenyewe imejitegemeza kwamba ukiitekeleza kwa namna nzuri, wewe moja kwa moja ni tiketi ya kuingia peponi. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha fadhila ya ibada hizi mbili, hija na umra, akawa ametusisitiza tuzifuatanishe, ikitoka hii ufanye hii, ikitoka hii ufanye hii, ili tu uweze kutengekewa hali zako. Mtume sawa anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Tirmidhi na Ibn Majah na Imam Ahmad fi musnadihi bi isnadin sahih kwamba tabi'u baina alhajji wal umra, Fuatanisha baina kati ya hija na umra, yani fuatanisha, tabi'u, fuatanisha, kitoka hii ufanye hii. Ndio maana kwanza ukaona maulama wengi wakipata fursa ya kwenda hija, basi wanapatiliza pale pale pia kufanya ibada za umra mbalimbali watakazowafikiwa, kwa kuwanuilia wengineo, kwa sababu hizi ni ibada ya hija, na katika ibada ambayo inakubali niaba, inakubali mtu kufanyiwa, tofauti kama vile swala mtu anakubali kufanyiwa, tofauti vile saumu haikubali kufanyiwa. Kwa hiyo saumu mpaka labda uwe tena umekuwa umekufa, kuna taksiri hapo, tena kuna khiari, na tena sio kama unafanyiwa, kunafanywa mbadala wake. Lakini ibada ya hija waweza ukawa mwenyewe upo na una uwezo, lakini hujajaliwa kwenda ukafanyiwa hija. Kwa hiyo ni ibada zinakubali kufanyiwa. Kwa hiyo ndio ukaona kwamba wanapatiliza wakienda kule hija kutekeleza hivyo na kuwatilia nia ibada zizo ya umra watu wengine. Lakini inakusudiwa sasa ile istiqrar, kwamba ufanye umra na ufanye hija peke yake peke yake. Ndio maana wana tabi'u, kwamba fuatishieni baina ya hija na umra, fa innahuma yanfiyani adh-dhunub, kwani hivyo vitu viwili vinaondosha madhambi, yani vinapingana na madhambi, huwezi ukabakia na madhambi. Lakini sasa mushkila unakuja katika shuruti za kusihi hija, ndio kunakuja tatizo, kwa maana kwamba kuna utaratibu tumewekewa na sheria kwamba ile ile hija itekeleze hizi hadithi ambazo tunazieleza, natakiwa pia iwe katika hali ya usafi. Isije ikawa kwamba wewe unaenda na mali ambayo sio sahihi, au unaenda kwa nia ambayo sio sahihi, au unaenda unaharibu kwa kutokuwa na ile hisia iliyokupeleka, unaingia mambo mengine. Hizo zote zinaondosha ile raunak na ile aslia ya ibada kama hii. Kwa hiyo hizi hadithi zote tunazosema sisi hapa, wewe haumo, utakuwa huzipati kwa sababu umepoteza sharti katika masharti ya kutekeleza ibada hiyo. Lakini kama utaifanya kweli kweli, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi wa mambo mengi sana. Na wale ambao wanaofanya hija kwa haki kufanya wanalishuhudia hili, wanaona kuna wepesi fanya Mwenyezi Mungu anawapesishia. Walikuwa na matatizo ya kibiashara, walikuwa na matatizo ya familia, watoto, nini, yani Mwenyezi Mungu anafanya wepesi kwa sababu ameenda kutekeleza ibada ya hija kwa shuruti zilizokamilika, mali yake ni ya halali, kafanya kwa njia sahihi ile hija yake, hakuichafua, akawa na shughuli kwamba yeye ni mgeni wa Mwenyezi Mungu kama tulivyosema jana, basi Mwenyezi Mungu anamsahilishia majambo yake, ikiwa jambo kubwa ni kuondoshwa madhambi. Fa innahuma yanfiyani dhunub, hilo jambo la kwanza, inaondosha nini? Madhambi. Jambo la pili, wal faqra, na pia inaondosha ufakiri. Kuna tofauti baina umaskini na ufakiri. Yaani mtu akiwa ameruzukiwa hija hatakuwa fakiri, kwa sababu inaondosha ile hija yenyewe, inaondosha ufakiri. Katika moja tulioambiwa liyashhadu manafi'ahum, kwamba washuhudilie manufaa yao. Katika moja manufaa ya hija kwamba wewe unaondoshwa katika eneo la ufakiri. Ni sawa sawa umeenda kumlazimisha Mwenyezi Mungu akuondoe eneo kama hilo. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum. Na wewe kufanya rihla yote kutoka hapa mpaka kwenda kule, kujiandaa kutekeleza kitu kama maandalizi magumu hayo ya mapesa, ya kiafya, ya ghurba ugenini, ukaweza kutekeleza, sasa Mwenyezi Mungu anakuwafikia, unakuwa hauna tena ule nini, ule ufakiri. Mtume swalla salam kuondoa shaka masahaba zake hakuishia hapa, bali aliendelea kwa kuambia kwamba msiwe na shaka hilo ninaoeleza kwamba hija au umra inafuta madhambi na inafuta ufakiri kama ifuatavyo: kama yanfil kiru khabatha alhadid, kama vile inavyofua au inavyosafisha kile kir, yani kile chombo cha kuyeyushia na kusafishia vyuma vile kinaitwa kiri. Kwa hiyo kama yanfil kiru khabatha alhadid, kama vile kinavyosafisha kile cheo cha chuma Unavyoisafisha nini chuma kinakuwa kinarudi katika hali nzuri, au kama vile teo ambayo inaosafisha dhahabu na fedha, kama vile mfano wake ni dhahabu sasa inakuwa chafu chafu, kwa wale wasonara wenyewe wanajua kwamba namna gani ile dhahabu mpaka inakuwa safi nzuri, inapendeza, inafaa katika matumizi mbalimbali. Basi nayo hija inafanya namna hiyo. Ule ufakiri wako kama unakwanguliwa kwanguliwa wote, madhambi yako yale yanakwanguliwa kwanguliwa yote, unabaki huko katika sura ya uswafi. Walaysa lilhajjati almabrura thawabun illa janna, Mtume akatumiza hivyo. Na pia mbali na hayo tu, malipo, hakuna malipo ya mtu aliyohiji hija yake iliyokubalika iliyotakasika isipokuwa atiwe peponi. Yani lazima atiwe wapi? Atiwe peponi. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah tuwe katika al-hujjaj mu'tamirin, tuwe wenye kwenda hija na kwenye kufanya umra. Hadithi nyingine kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ambayo imepokelewa na Imam Bukhari pia, kwamba man hajja hadha albaita, mwenye kusudia nyumba hii, maana akaenda kutekeleza ibada ya hija, kuja katika nyumba hii, falam yarfuth, akufanya mambo mabaya ya fikra za uzinifu, fikra za wanawake, hakufanya namna, walam yafsuq, na wala hakufanya ufisaki, maana hakutoka katika amri ya Mwenyezi Mungu, hakutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu wakati anapoenda kutekeleza ibada yake ya hija. Maana katika moja ya kutoka katika taa za Mwenyezi Mungu ni ile watu kupigania kwenda kushika Hajar Aswad huku wanaumiza wenzao. Ile ndio jambo ambalo fisaq, khuruja ni taa, kwa sababu tumeambiwa sisi arifqu wa tuada, tuwe pole, tuwe na utulivu kutekeleza ibada. Lakini sasa wewe inakwenda mpaka unamuumiza mtu, unampa mtu hasara, anachukia mtu, anaumia mtu, kwa sababu wewe unataka ukatekeleze jambo la nini? La sunna. Kwa hiyo inakuwa wewe umefanya fisaq, ndio utakuta leo hija zetu hazina athari hivyo, lakini kama utahiji vile inavyohitajika, athari itaonekana. Hakuna ibada yoyote isiyokuwa na athari. Tatizo liko kwetu sisi wenyewe, ndio hatuna ile athari. Hata leo utaona wanafunzi ahlus suluki wanaofanya ibada mbalimbali za suluki, unajikuta hawana athari na zile ibada. Utakuta mtu anajikurubisha na amali mbalimbali za qiyamu layl, lakini hana zile athari kwa sababu inakuwa hamu yake yeye ni hamu ya kile kitu, sio hamu yani kusudio lake au ule hamu. Kiswahili ndio hicho, hamu ni hamu, lakini hamu kwa Kiarabu ni matatizo, msongo wa nafsi. Lakini Kiswahili hamu maana kama kutamani kitu, maana kwa kwamba hana hata hamu ya kile kitu, hana ile uchungu wa kile kitu, kile kiamulele au nini, makusudi yake ni ile kutekeleza, labda aliambiwa na shekhe, au hamu yake kwa sababu anafanya shekhe kamwambia, au hamu yake anafanya kwa sababu kasoma hadithi tu, lakini sio hamu Allah. Hapo unakuta ndio maana hazina athari ibada zetu. Tunapofanya tu tunafanya kwa malengo au mtazamo wa vitu vinavyotuzunguka sisi, au labda niambiwe na mimi mashallah na sijida kubwa, au na mimi niambiwe mashallah naabudu, kwa utakuta zile ibada hazina athari. Lakini kama unafanya ibada yako huiyatuka, yani ile hamu yako, kusudio lako ni Allah, itakuwa na athari lazima, sababu hivi ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka na hadithi mbalimbali kwamba atakayefanya khaslatan min alkhairi qurba, lolote jambo la kheri unakuwa umejikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini hayatokei matokeo haya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya zile nia na yale makusudio sio ambayo unataka kile ibada unakifanya Allah bas. Ndio maana Sayyidina Ali radhiallahu anhu akasema, walau kushifatil ghita, lao nitafunuliwa bwana pepo ndio hii hapa sasa, nimeiona jinsi uzuri wake, hali zake, mazdatu yaqina, yakini yangu haizidi, ishafika ukomo. Manake yeye anafanya lillah, hafanyi kaona hadithi, hafanyi kaambiwa na shekhe, hafanyi, anafanya lillah. Shekhe ni murshid, kamuongoza, anaweza akatekeleza jambo la kushukuru kwamba alhamdulillah shekhe ameniongoza, alhamdulillah ndugu yangu ameniongoza katika hili, lakini hamu yake baada ya hapo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi ibada zetu tukizifanya kwamba walam yafsuk, ikawa ni Allah, kwa sababu unapokuwa na God consciousness huwezi ukafanya jambo baya. Ukitaka kuenda hatua moja tayari inakuzuia Allah.
Sasa wewe unakurupuka na manguvu na nini, unaweza kusema kwamba ndio tunasema ule ucha Mungu ambao wazindiki, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ucha Mungu wa nini wazindiki? Unapigania na kupambana ukalishumu Hajar al-Aswad wakati wewe unajua unafanya maasi. La yumkin. Ukiulizwa ni ashauq, la ashauq ala sharia, ile shauku mahaba yawe katika mzani wa sheria, isiwe mapenzi yako na shauku yako yuko nje ya mizani ya nini ya kisheria. Watu waumie ili wewe upate, la sivyo. Inatoka watu nini, wewe uumie wewe watu wapate, lakini sio wewe uumize watu ili upate au upate wewe watu waumie. Hapana, Mtume sema hakuishi hivyo. Mtume aliumia yeye watu wapate. Ndio tutakuwa tuishi namna hiyo, tusiishi kwamba wewe watu waumie upate wewe, anatakuwa uumie wewe watu wapate. Hii ndio maisha alikuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa kwa mtu anatuambia kwamba man hajja, mwenye kuhiji hadha albaita, mwenye kuhiji nyumba hii, mwenye kukusudia nyumba hii, falam yarfuth, na wala hakufanya uchafu wa kizinaa na kutaka mambo ya ovyo, wala kutamani mambo ya jinsia, wala yafsuq, na wala hakutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, rajaa ka yaumi walatu ummuhu, daraja hiyo mankaba, kwamba anarudi kana kwamba ile siku aliozawa na nani, na mama yake. Kuna kusamehewa dhambi na kuna kule kuwa unazaliwa upya, yani unazawa upya, vitu viwili tofauti. Maana kusema dhambi ushayafanya tayari, ushayatenda, kwa hiyo imefutwa. Sengine zile alama alama za crack bado zipo, huenda ile athari ikakupa siku nyingine kufanya lile jambo ambalo wewe umesamehewa, na ndio ilivyo. Kwa hiyo tunasamehewa madhambi tukaenda kule, lakini kwa sababu kule kusamehewa alama ya athari, alama na athari za madhambi imebakia, mara siku unaweza ibilisi anapata upesi tu, anaichaji ile sehemu na unavutwa, mara unaenda kwenye ile dhambi. Lakini ukirudi kayaume waladatka ummak, kayaume waladatka ummuk, kama siku ambayo ulokuzaa mama yako uliozawa wewe ni safi, hata ya madhambi yenyewe yatamani tena. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, lakini masharti yake ndio hayo, lam yarfuth. Hasa kule kuna wengine watu wanakwenda kwa siku hizi mambo yamekuwa mitandao na maendeleo, yani ni wepesi kabisa mtu kuongea na mwanamke haisi tabu, kufanya utani na mwanamke haisi tabu, yote haya yanatukosesha ile siri ya ibada ya hija. Na wengine walidula min dhalika, kama tunayasikia, hatujayashuhudia lakini tunayasikia kwamba wengine ndo wanaenda kufanyia majambo yao huko, watu wengine huko wanajificha. Kwa mfano watu usijue wameoana huko siri, wanaenda kufanya huko. Sasa yani ile fikra yako inakuwa kwamba umeenda kwa yule mwanamke, kama alivyotuambia Mtume, man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu wa rasulihi, fa man hijratuhu imra'atin yusibuha au yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, lidunya yusibuha au imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtu akienda sehemu yote inaangaliwa ile nia yake. Kama nia yako kweli kwa wewe ndio ukastarehe na wewe mke ambaye ulimuoa siri, basi itakuwa wewe ndio unapata hiyo hiyo tu. Kwa sababu nini? Ndio jambo ambalo wewe umekusudia kwamba huku bwana nitaonekana onekana huku, wacha tusafiri sisi. Ndio unakuta hija zetu hazina impact. Hata sisi mashehe ndio unaona tupo tu tunakuwa kama vituko vichekesho, hatuna ile siri ya ibada. Maanake hizi ibada zina siri, hauwezi kwa mtu wa ovyo hata siku moja. Tumewashuhudia bwana wakubwa sisi, zile hali zao zinakuwa vipi kwa ile siri ya ibada. Lakini mtoto akwambia, bwana Uislamu mwepesi bwana, Uislamu sio kujibana bana, si Uislamu nini, ucha Mungu ni hapa. Kweli ucha Mungu ni moyoni, wewe moyoni kuko sawa? Hao ndio ule ndio tunasema ile wari'ul kadhib, wari'ul kadhib, ile ucha Mungu fake wa uongo mbele za watu, peke yako matendo yako tofauti. Na mara nyingine Mwenyezi Mungu utufedhei, vifo vyetu vinatujulisha kwamba hatukuwa watu sahihi, mwenendo wetu wa maisha unatujulisha kwamba hatukuwa watu sahihi. Sasa hizi ibada tunazoelezwa athari zake zipo, ukiwa umeelekea kisasa mbele ya Mwenyezi Mungu anakuwafikia uwe katika hali kama hiyo. Kutokana na wakati tukome hapa, tumeeleza kidogo fadhila kwa uchache, kujimotivate kwa wale ambao wamekuwa wanyonge nyonge kujibidiisha kufanya ibada ya hija, basi wapate himma, wapate nguvu ya kufanya ibada ya hija. Ibada ya hija inaondoa vitu vingi, Ukitoa mali yako pia Mwenyezi Mungu anakuja kuirejesha, kama jana tulivyosema. Ukimtolea mtu Mwenyezi Mungu anakurejeshea, kwa sababu umempa mtu kwa ikhlas. So umempa mtu na uonekana mimi natoa, au kwa sababu ni rafiki yangu, hata kwa sio vizuri, siku zote naenda mimi tu, itakuwa haendi. La, usiweke nyewe, weka kwamba hili jambo lillah, Mwenyezi Mungu niwapisishia mimi na mwenzangu na yeye apate, sio kwa sababu mimi watu watanisema bwana, kila mwaka mie tu. La, la tafal linnas, ifal lillah. Hata wakisema wewe haikusaidii, wasiseme haikusaidii, kwa sababu unafanya lillah. Mwenyezi Mungu atuwafikie wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi din dunyana birahmatika ya aziz ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.